Umezungumzia bibi yako, nikawa nikifikiria mlipatana wapi na ilikuwa namna gani na mna watoto wangapi?
Naam. Naam, pale kule Gakui nilikwambia kwamba ndiko nilitumwa mara ya kwanza. Sasa pale kulikuwa na vile vyumba, siwezi kusema ni nyumba, ni vyumba tulikuwa tunakodisha kule. Vilikuwa ni vyumba ambavyo kule ni kijijini, kwa hivyo vilikuwa ni vyumba ambavyo havijajengwa kwa namna ambayo kuna privacy sana. Yaani ilikuwa unaweza kuzungumza na mwenzako akiwa katika chumba kile kingine.
Kile kingine.
Sasa bibi yangu siku zile naye ni mwalimu pia, naye akatumwa kwa shule iliyopakana na ile nilikuwa nafunza, na kwa hivyo akakodisha chumba kilichopakana na changu, na kwa hivyo tukawa tunazungumza akiwa kwake nikiwa kwangu, na moja ikaongezewa nyingine ikawa ni mbili.
Mbili.
Baadaye nilijipata nimehama kwangu naishi kule
Umehamia kwake sasa.
bila kujua. Naam, sasa hapo katika hizo shughuli akashika mimba ya mtoto wetu wa mwanzo msichana, na baadaye sasa ikawa ni hivyo. Baadaye sasa hatukuwa na budi, tukaenda nyumbani tukasema sisi twapendana, tuko hapa, naam, mambo yako hivi, naam, na mengine sasa ni historia.
Ndio sisi hawa. Mna watoto wangapi?
Watatu
Vijana?
Naam, Mungu ametubariki, msichana ndio wa mwanzo, vijana wawili wengine, wavulana wawili.
Acting last born ama bado unaona namna hii namna hii?
Naam, ya Mungu ni mengi hayajulikani. Mtoto akija, mnajua mtoto ni baraka.
Mnasema hewala.
Na naam, unajua huyu watatu amekuwa akisema ati yeye ndiye last born. Namwambia bwana, wacha kunipangia familia. Wewe huwezi kujua last born wangu ni nani, mimi ndiye nitaamua, si wewe. Anacheka sana, lakini mtoto akija ni baraka.
In short umemwambia you are acting as last born.
Yes, nimemwambia bwana, usishikilie hicho kiti sana.
Unashikilia nafasi ya kaimu.
Manake unaweza kutimuliwa wakati wowote pakawa na mwingine na.
Wakati wowote.